Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba Diamond Platnumz bwana alitoa ngoma, ambapo katika ngoma hizo kama tatu hivi, moja ilikuwa ya Rayvanny, amefanya Rayvanny na Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kwa jina la Woza. Ngoma nyingine ilikuwa ni na Baba Levo, ngoma inafahamika kwa jina la Nawashusha, Baba Levo featuring Diamond Platnumz, na ngoma nyingine ni hii hapa ya mwishoni kabisa ambayo amefanya Lava Lava na Diamond Platnumz, ngoma inakwenda kwa jina la Bado Sana. Sasa katika ngoma hizi mbili Nawashusha pamoja na hii ya Lava Lava, tunafahamu kabisa kwamba kuna maneno yalikuwa yamemlenga Harmonize Konde Boy, na ye mwenyewe pia Harmonize ametoa ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Wapo, na yeye pia amejibu mashambulizi. Lakini ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba ngoma ya Baba Levo, ngoma ya Lava Lava na Diamond Platnumz, ngoma ile bwana, kuna mashairi ambayo kiukweli yalikuwa yako bayana, yani yalikuwa dhahiri shahiri, yanaonekana kabisa yalikuwa yanakwenda kwa Harmonize. Kama vile kuna sehemu alisema kwamba mjomba Mchumali kachinja mang'ombe anitoe kwa kiti, cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana. Ni kwamba kama vile alikuwa amemsema Harmonize kwamba alienda kule Mtwara, kama unakumbuka kipindi Diamond Platnumz amekwenda Kigoma kwa ajili ya miaka 10 ya Diamond Platnumz, yeye huku Harmonize alikwenda Mtwara. So alipokwenda Mtwara Harmonize ni kwamba alichinjiwa mbuzi kwa ajili ya kufanya kama matambiko hivi, mambo ya kimila. Lakini sasa hiyo ndio point ambayo ameitumia Diamond Platnumz na kusema kwamba mjomba Mchumali, it means kwamba amerepresent jina la Harmonize kwa kumuita mjomba Mchumali kwamba amekwenda kachinja mang'ombe ili amtoe kwa kiti, lakini cha ajabu kazidi ubonge ila kwenye muziki bado sana, akiwa anamaanisha kwamba kwa design moja au nyingine ni kwamba Harmonize alikuwa amegain weight, yani amekuwa mnene, amekuwa kibonge. So kutokana na hilo basi Harmonize naye pia akaja akajibu hiyo statement ya haraka sana baada ya kuposti picha kadhaa katika ukurasa wake wa Instagram, na nyingine pia aliposti pale juu katika Insta story yake akiwa amevua shati, akiwa yuko gym anafanya mazoezi, na akaonyesha jinsi gani mwili wake ulivyokata. Hiyo ilikuwa ni kwa ajili ya kujibu situation nzima ya kashfa za kusemekana kwamba amezidisha ubonge ila kwenye mziki bado sana, kama vile jinsi ambavyo Diamond Platnumz alivyoimba katika wimbo wa Lava Lava featuring yeye mwenyewe Platnumz Diamond, wimbo unakwenda kwa jina la Bado Sana. So ni kwamba baada ya hayo yote kutokea, sasa ni kwamba kuna video imesambaa sasa hivi katika mitandao ya kijamii hususan huko Instagram. Ni kwamba ukipita katika page nyingi sana za udaku utakutana basi na video hiyo ikiwa inamuonyesha Diamond Platnumz alivyokwenda Dodoma katika ile pre-party, ile VIP party. Kulikuwa kuna zile party ambazo zilikuwa zinafanyika kabla na baada ya show. Sasa ni kwamba moja kati ya party hizo zilikuwa zina Diamond Platnumz alikuwepo, anaonekana yuko jukwaani akiwa amevaa singlet nyeupe. Alikuwa anaonekana yuko jukwani akiwa amevaa singlet nyeupe, na katika singlet hiyo bwana ni kwamba Diamond alikuwa anaonekana kama vile ana kitambi. Ni kwamba tumbo lake lilikuwa limeonekana limevimba, ana kitambi. Sasa posti ya video hiyo ni kwamba imepokea comment nyingi sana, watu wakiwa wanatoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na video hiyo ambayo imesambaa sana sasa hivi katika mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuwekea hapo mwanzoni mwa video hii, ni kwamba watu walikuwa wanatoa maoni yao kuhusiana na kitambi cha Diamond Platnumz ambacho kiukweli ni kama vile kimekuja ghafla tu, kwa sababu tumeona picha nyingi sana za hivi karibuni za Diamond hana kitambi. So lakini katika hii video anaonekana kama vile tumbo limejaa kama ana kitambi. Sasa kuna mtu hapa anaitwa Kiba Pasua Kichwa, yeye akaja akacomment kwamba pale unapozalisha sana mwisho wa siku mbegu zinaamua kukugeukia wewe, matokeo yake ndio kama mnavyoona. Hussein Kairuki amesema kwamba sio kitambi, ni Pepsi mkubwa wao. Miss Kula yameandika kwamba huyo sio Diamond, mimi namjua wa six pack.
Afu akaweka emoji hapo ya kucheka. Huyu hapa anaitwa Jione ameandika kwamba itakuwa kavimbiwa. Huyu hapa Chocolate Temi yeye amesema kwamba anasema mjomba Mchumali kazidi ubonge wakati ye mwenyewe ndo wale wale kina Peter Msechu. Akaweka pale emoji nyingi sana za kucheka. Huyu hapa anaitwa Jojo Licious, yeye amesema kwamba huyo jamaa anaonekana kabisa ana minyoo. Kuna mtu hapa akasema hiyo ni minyoo, huyo anaitwa Zuhura One. Mwingine akaja akasema kwamba hiyo ni mimba, huoni kitovu kimechomoka? Akaweka pale emoji nyingi sana za kucheka. Huyo ni J Lavi. Huyu hapa anaitwa JNN amesema kwamba na vile kamsema jeshi kweli nyani haoni dash dash. Kuna mtu hapa anaitwa Abijani Idrisa amesema kwamba kwa hiyo kwenye video zake huwa analibana sana tumbo ama. Kuna mtu hapa amesema, huyu hapa anaitwa VG Lay amesema kwamba mjomba Mchumali amemhamishia kitambi yeye mwenyewe. Kuna mtu hapa anaitwa Jiki Jiko amesema kwamba mama wamesahau kuedit. Yani alikuwa anamaanisha kwamba picha za Diamond huwaga wana edit aonekane kama hana kitambi. So ni kwamba zile kashfa za Zari the Boss Lady kusemekana kwamba huwaga ana edit picha, sasa naona kwa design moja au nyingine sasa zimerudi kwa Diamond Platnumz, na yeye pia wanasema ana edit asionekane na kitambi, lakini kutokana na hiyo video ambayo imesambaa ikimuonyesha Diamond kama vile tumbo limevimba ana kitambi. Hebu mwacheni mtu ale bwana. Cha Peter Msechu kimewashinda, ameuliza hivyo. Huyo ni Baraka Gerald 255. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba hicho ni kitambi. Hicho sio kitambi, ni kiliba tumbo. Huyo ni official Tifa 9. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana kama fuko la mzunde. Kuna mtu hapa amesema kwamba kama kitambi cha pombe hiyo. Huyo anaitwa Freddy the Dream. Yeye amesema kwamba mbona inaonekana kama ni kitambi cha pombe chafu. Alafu ameweka emoji nyingi sana za kucheka. Kuna mtu hapa akasema kwamba ndio ujue kuwa zile six pack ni za kutengeneza mpaka ubane pumzi kwanza. Huyu anaitwa Mkonde Boy 94 ameandika hivyo. Kuna mtu anasema kwamba hajui kama wanaume wao pia wakiwa wanapiga picha wanajibana. So huyu anaitwa One Nation Boy amesema kwamba hujui kama wanaume nao pia wakipigaga picha huwa wanajibana. Yaani kuna ile desturi ambayo imezoeleka kwamba kwa wanawake waga wengine wakipiga picha wanajibinua waonekane kama vile wana mashape. So the same applies ni kwamba kwa wanaume na wenyewe pia huyu jamaa amefichua hiyo siri na kusema kwamba waga wanajibana matumbo waonekane hawana vitambi, wana six pack. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba hiyo video bwana ya Diamond Platnumz ikimuonyesha yupo kwenye hiyo sherehe hapo, alijisahau nini wakati amevaa singlet, tumbo lake likaonekana kama limevimba. Kwa hiyo watu wameanza kujadili kwamba na kusema kwamba Diamond ana kitambi, na wengine wakisema kwamba picha zake sometimes huwaga anajibana sana pumzi ili aonekane na six pack, na wengine wakisema kwamba huwa ana edit. So wewe pia ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.